The Playlist.
Orbit, inakuwaje mzazi?
Bwana, shwari kabisa.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
By the way, happy new year, ndo tunaonana leo ya?
Happy. Thank you bro. Yeah, thank you, thank you.
Yeah. Valentine ikoje?
Bwana, niko fresh sana.
Oh yeah, plan ni nini? Plan ni nini?
Niko fresh sana. Nadhani baada ya kutoka hapa, kwa sababu tangia asubuhi kusema kweli sijaweka plans zote. I've been busy with this work na nini.
Oh yeah.
Yeah, lakini bebe anaelewa kwa it's cool.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, so mnatoka baadaye na bebe nini? Maki mara nyingi sio mtu ambaye wa kumtangaza tangaza and stuff like that.
Yeah, probably. Yeah.
Probably, labda.
Kwa sababu ujue tukitoka hapa kuna meeting fulani.
Stay true, Orbit.
Niko true mzee, niko true mzee. Sababu tukitoka hapa tuna meeting na Jose.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa yani sisi sijajua tuna, yeah, kwa ajili ya chupa.
Kwa ajili ya chupa?
Kwa hiyo sijajua ni saa ngapi tutatoka kule, lakini kama nilivyosema anaelewa. Yeah.
Oh yes. Last time ulikuja hapa Stay True ndo ilikuwa imetoka.
Yeah.
Haikuwa Stay True actually, ilikuwa ni, I think ilikuwa ni Stay True, lakini Makaveli ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na ambayo ilikuweka kwenye ramani, lakini Stay True chupa yake ilikuwa haijatoka that time, na ukaniambia yeah, tukaongelea matatizo ya ile mipango pale ilikuwa imekwama.
Stay true. Yeah. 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 Na tukaongelea matatizo yake na kila kitu, yeah. Yeah.
Sasa kwa sababu ile mipango ndio ilikuwa imekwama na ndio ulikuja siku tukaongea.
Ndio.
Vipi sasa hivi vitu mmesharudi na washikaji au labda umepata click nyingine ambayo unafanya nayo kazi na vitu this time vita happen?
Bwana, yeah, sasa hivi kusema kweli tuna click nyingine, au sio? Though baadhi ya washikaji ambao tulikuwa nao kipindi kile bado tuko nao.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi tuna click nyingine, tuna usaidizi mwingine, kazi zinafanyika. As a matter of fact, Stay True tumeishoot upya, au sio? Na yenyewe itakuja, yeah, na yenyewe itakuja.
Oh.
Lakini sasa hivi kwa sababu tulishatoa track nyingine Ibuku kwa Laki, nimekwambia hapa naenda kukutana na Jose. Jose tayari alishashoot ile Buku kwa Laki, kwa hiyo video yake ndio inataka kuwa released. Kwa hiyo tutaanza na Buku kwa Laki, alafu hapo sasa ndo tutaangalia tutoe Stay True au tunafanya nini, lakini Stay True na yenyewe imeshashootiwa tayari.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi vitu vina happen.
Sasa hivi vitu vinaendelea mzee.
Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana umeamua kufanya zile ngoma ambazo zilikuwa hazina video na zenyewe uzifanyie video.
Yeah. Nilifanya, yes, sijataka kwa sababu mashabiki wangu wamekuwa ni watu wa kulalamika sana kwenye DM zangu na inbox zangu na vitu kama hizo hapo.
Ala. Yeah.
Kwa sababu walikuwa na kuna watu wengine walikuwa wanaona kama sipo serious fulani hivi. Sasa nataka kwanza yale mapengo yote niliyoacha nyuma ni azibe, alafu ndo tuanze kutembea sasa.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kwa sababu sasa hivi umeniambia vitu vimekaa sawa. So 2018 ni mwaka gani kwa Orbit, unauangaliaje?
I say kwa kweli ni naweza nikasema ni mwaka wa baraka kwa sababu tumeuanza vizuri sana, yani tumeuanza vizuri sana na namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki wangu.
The Playlist. The Playlist.
Nashukuru watu wote ambao wamekuwa wakitumika kama support kwangu nini kusababisha yote waliosababisha, kwa sababu ndani ya muda mfupi sana tumefanya vitu vingi mno ambavyo I can't wait kuwaonyesha mashabiki na watu ambao wananisikiza.
Hivyo vitu vingi ni vipi hivyo?
Video tumeshoot video mbili mpaka sasa hivi ndani ya mwaka huu, yani tumeanza Januari mwishoni mpaka sasa hivi tumeshashoot video mbili.
Oh yeah.
Tracks ambazo zipo ni zaidi ya 7 ambazo mpaka sasa hivi tumeachia moja. Umeona? Ya kwangu mimi kama mimi tumeachia moja, nyingine collaboration ndo tumeachia jana, ile tuliofanya mimi Young Suma na Damian Soul, inaitwa Mororo, ambayo ilikuwa special for Valentine.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vitakuja vitatoka. Kwa hiyo Click sasa hivi inaitwaje?
Studio ni ile ile El Nino Music, ya studio ni ile ile El Nino Music, japokuwa kuna baadhi ya watu hatuko nao tena pale tukifanya nao kazi.
Oh yeah.
Maproducer wangu ni wale wale DBs na KTP, though kuna kazi nyingine ambazo hizi zinazozongelea katika hizo ngoma 7, kuna nyingine tumefanya na maproducer wengine pia. Kwa kazi zipo.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye Makaveli kuna line verse ya pili actually I think ulisema I'm the king in the making, unajitengeneza kuwa mfalme baadaye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajiona hivyo?
Absolutely.
Oh yeah.
Yeah.
Vitu gani ambavyo vilikufanya ukachora hiyo line na kuona wewe ni mfalme wa baadaye?
Kusema kweli kwanza mi kuna nature moja ambayo ninayo, nikishafika sehemu hata kama kulikuwa na rappers sijui kulikuwa na nini, nikishafika pale ni lazima mimi ndo nisimame pale.
Oh yeah.
Yaani nature hiyo nayo tangia tuko school, tangia tuko wapi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imenipa confidence ya mimi kwanza kuweza kuandika line kama hiyo na ku believe in sort of things, unajua? Yeah.
Tena ukasema like baadaye utakuja kuwa legend na mtakuwa mnapiga stories za pesa tena long conversation.
Yeah.
Oh yeah. Hiyo unajipicture mwenyewe, unajitazama hivyo na nini?
Yeah, kwa sababu kiukweli muziki ambao mimi nimekuwa nikifanya sio kwa sababu tu mimi mwenyewe nausikia uko hivyo, bali hata watu wanausikia na wanaamini uko hivyo. Mimi ni mtu ambaye niko karibu sana na mashabiki zangu.
Oh yeah.
Yaani muda wote utanikuta inbox ya Facebook labda, au nipo kwa DM yangu ya Instagram, naangalia comments zangu zile watu wanazo comments kwenye photos na kila kitu. Na kwa naangalia wenyewe wanasemaje au wanauchukuliaje muziki wangu na wangependa niongeze au nipunguze nini au wanauona unaelekea wapi.
Oh yeah.
Na comments zao kusema kweli zote asilimia naweza nikasema 90 ni positive.
Oh yeah.
Yeah.
Ngoma ya Mororo iko kwenye bio yako ya Instagram, sio?
Yeah.
Na inaonekana wewe ndio unaipush na ni kama vile ngoma like unaipa nafasi sana na nini.
Yeah.
Mmeamua kufanya hivyo kwa sababu ya kumsukuma Mwana, kwa sababu inawezekana pia watu wakadhani labda kama ni ngoma yako.
Yeah.
Ni ngoma ya Young Suma, sio Suma Wani?
Hapana. Ile ni ngoma ya Suma na mimi kwa sababu yeah, collaboration, yeah.
Ni ngoma yako? Hiyo ni collab umeshirikiana.
Kwa sababu ile beat mimi ndo nilipewa na Black.
Aha.
Yani siku hiyo nilienda studio, au sio, kwenda studio nikamkuta Black pale, alikuwa anafanya track na kina Ghetto Ambassador. Umeona kuna beat moja hivi nilisikia nikaelewa kinoma, nikamwambia Black naweza nikasikiza beats zako nyingine. Umeona sasa katika kuplay play zile beats ndo tukaisikia ile beat iliyofanywa Mororo. Nikamwambia mwanangu hii beat kali, hebu naiomba hii beat. Kwa hiyo nikaichukua ile beat nimekaa nayo. Sasa siku hiyo Suma alisema anakuja studio kwa sababu Suma unajua sasa hivi yuko busy busy kidogo na mambo ya biashara biashara nini, kwa hiyo studio nakuta.
Mananasi, eh?
Yeah.
Mananasi yanaendelea, eh?
Kwa hiyo nakuta studio mara moja moja, si unajua? Akiwa na hype ndo anatokea studio. Sasa siku hiyo akasema mwanangu ngoja nije studio. Alivyokuja studio nini, katika beats ambazo zilikuwa played ile pale ilikuwa moja wapo.
Oh yeah.
Akasema Orbit, kwa nini tusifanye kitu humu? Nikamwambia kweli hiyo beat ni kali. Kweli tukaweka pale verse yangu na kwake, akaondoka na data ile. Umeona siku mbili tatu akasema bwana hivi unaona nani anaweza kukaa kwenye chorus pale?
Yeah.
Suggestions zilikuwa ni Damian So, Baraka THE Prince au Jinako. Umeona bwana? Sasa wakati huo Baraka THE Prince kidogo tulikuwa tumeshaongea naye, akasikiza beat, akasikiza verse zetu, akawa ameelewa kinoma ngoma. Sema sasa akajaga akawa amepotea.
Ikakwama wapi sasa?
Yaani alipotea mtandaoni akawa haonekani, simu hapatikani.
Yeah.
Alafu sisi tukawa na haraka tunataka tumalize ngoma mapema. Sababu tulikuwa tunataka tuipeleke Baraka THE Prince, tulivyoongea naye tulikubaliana chorus yake aje kuingizia pale kwa Chizen. Umeona B Records pale. Basi kwa Baraka alivyokuwa amepotea na nini, ikabidi sasa sisi tumshtue na nilio Damian faster. Damian kweli akaisikia akawa ameelewa, tukaingia naye kwa Chizen akafanya ngoma ikaisha.
Oh yeah.
Umeona, kwa hiyo ukiangalia hapo tu Jinako hatukufanikiwa kumcheki kwa sababu kidogo tulikuwa tumeona kama zile tone za ile beat zingependeza sana na watu wawili sana.
Jinako.
Unajua, kwa hiyo ikabidi tu deal tu na wao.
Lakini at first walikuwa ni hao watatu, si ndio?
Yeah, walikuwa watatu wote.
Oh yes, Mororo inazungumzia nini?
Mororo kiujumla kabisa ni mapenzi. Mapenzi yani kwa ujumla wake na undani wake na kila kitu. Umeona, yani umemuolewa mtoto ambaye uko naye kwenye mahusiano. Umeona kuna vitu ambavyo anafanya unafurahi, kuna vitu ambavyo wewe unafanya yeye anafurahi na vitu kama hivyo hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo wazo kila kitu hadi beat na nini na nini vilianza kwako Sumawani, Young Suma akaja akadondoka kaikuta pamoja na Damian.
Yeah. Yeah, yani yeye hakuikuta kama mimi nimerekodi, alikuta beat tu. Alipokuta beat tena, in fact ndo alikuwa wa kwanza kuandika verse.
Oh yeah.
Sababu mimi nilikuwa naisikiza beat unajua ikiwa nzuri sana unakuwa unaogopa kuandikia, eh? Unaona kama utaharibu hivi. Umeona? Kwa hiyo alivyokuja, kwa sababu alikuwa na hype na nini, akawa ameandika yeye verse ya kwanza.
Oh yeah.
Ndio maana hata kwenye ngoma ukisikiza ndo kaanza kurap verse ya kwanza.
Sawa.
Yeah.
This time umeniambia kwamba video ziko nyingi ndani na this time pia utatoa video za kutosha, hata kama ile ngoma ya Stay True honestly ni ngoma kali sana na video yenyewe itakuja itapata.
Yeah. Ngoma kali sana. Yeah.
Lakini video yako ya kwanza ya Makaveli ilikuwa iko uploaded kwenye channel ya Jose the director.
Yeah. Jose, yeah. Yeah.
Wewe at that time ulikuwa hauna channel, na hizi video zingine zikitoka zitaenda tena kwa director Jose kwenye channel yake au zitaanza kuonekana kwenye channel ya Orbit? Na kwa nini zilienda kule? Yalikuwa ni makubaliano kwamba video ameifanya labda for free alafu kule YouTube iende ikamlipe? I don't know.
Kwa wakati ule kwa kweli tulikuwa hatuna influence kihivyo. Unajua kwa hata kama ningepost mimi watu wasingeiona sana kama alivyopost Jose. Kidogo viewers zisingekuwa nyingi kama zilivyokuwa kipindi Jose amepost. Na mimi kwa YouTube channel yangu kipindi kile kusema kweli ilikuwa sio kivyo. Yaani ilikuwa na channel lakini ilikuwa bado haijawekwa kwenye mkao wa kupokea kazi. Umeona? Kwa hiyo ikabidi Jose aipost, na vile vile kuna makubaliano tulikuwa nayo kwa sababu nisidanganye, kipindi wakati tunafanya hii video ya Makaveli nilikuwa mimi mwenyewe kama nilivyosema. Alafu ndio ilikuwa mwanzo. Unajua kwa kumapproach mtu kama Jose ilikuwa kidogo ni kitu ambacho kipo out of my pay grade. Umeona? Lakini kinaniliu kibishi tukafanya, tukamaliza na kila kitu kama video ya kwanza. Kwa hiyo tukaona I post tu yeye kwa sababu ukiangalia na influence yale alikuwa nayo kwenye mitandao na sehemu mbalimbali.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana hiyo. Kwenye ngoma ya Stay True ni kama mwendelezo wa Makaveli kwa maana ya line fulani.
Yeah. Yeah.
Na napozungumzia Makaveli sizungumzii ngoma yako, nazungumzia Makaveli the Tupac.
Yeah.
Kwenye Makaveli unasema hit 'em up like Makaveli, unamzungumzia Tupac.
Makaveli, yeah. Yeah.
Kwenye Stay True unasema it's me, myself and I against the world. Tupac naye ana ngoma Me Against the World.
Yeah.
Makaveli hit 'em up.
Yeah.
Kwa nini Pac sana? Pac amekuwa na impact gani kwako?
Kusema kweli Pac na sio Pac peke yake, naweza nikasema Pac na Drake wamekuwa ni watu ambao nikiwasikiliza hivi naweza nikarelate kwa asilimia kubwa sana vitu wanavyoviongea na mimi maisha halisi ninayoishi.
Umeona, naweza nika relate mno. Kwa hiyo yani ni watu ambao nawasikiza sana na unakuta kitu ambacho mimi nakiongea, kwa mfano hapo unavyoniambia mimi myself and I against the world, yani hata sikufikiria, lakini umeona imetokea kwa sababu gani? Kwa sababu I listen to him too much, afu naweza nika relate kwa asilimia kubwa sana kwa yeye anachokiongea na mimi ninachokiishi. Kwa hiyo unakuta na mimi naongea.
Oh yeah, hiyo for Pac. Na Drake umeniambia?
Drake na mwenyewe ni hivyo hivyo. Ukisikiza Mororo pia mule kuna vitu ambavyo ni jinsi nilivyoviongea, yeah, unajua, yeah.
Nimesikia vitu vimebadilika ya. Oh yeah. Katika verse ya pili kwenye Stay True unasema like kuna verse ya pili inaanza kwanza, ilianza big big shost, something like that. Naona kabla ya lady nyuma una bosi, na ilikuwa na maana mbili kwa jinsi ambavyo mimi nilivyo kama kuielewa haraka, labda na watu wengine wanaweza kawa walielewa kama mimi kwamba lady nyuma una bosi.
Nyuma una bosi, yeah. Yeah. Yeah.
Moja ilikuwa ni kwamba boss lady, na ni kama vile unamwambia stay true kwa sababu asijiite boss lady wakati mambo sio mazuri.
Yeah. Ana kitu, yeah, ni kweli kabisa.
Alafu ingine labda nyuma na bosi, bosi hasa bosi, yani the real boss, kwamba ni sponsor danga.
Danga. Exactly.
Oh yeah. Hiyo situation mpaka kuichora hiyo line, by the way, imekaa kiufundi sana boss, umeiweka the vice versa.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni kitu gani ambacho umekutana nacho mpaka ukaona like ulikuwa ni unawachana hawa madada labda they are faking too much, unawaambia wakae kwenye, I mean, kwenye reli yao, they should stay true?
Yeah. Stay True kwanza ni idea ambayo ilipatikana baada ya beat kuwa imeshapatikana. Yaani mimi nilienda pale kwa Katipi nikakuta Katipi ameshaifanya hiyo beat. Alivyonisikizisha hiyo beat nikaona nisiimbe kwa sababu mimi ni mtu wa swag swag sana, unyamwezi mwingi. Sasa nikasema nisiimbe hivyo, mbona niimbe kitu tofauti ambacho mtu akisikia kinaweza ka make sense, unajua? Sikuwa na haraka. Nilienda kuchukua ile beat Ijumaa. Jumamosi, Jumapili kulikuwa na mwanangu alikuwa na harusi anaoa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tukaenda kwenye ile harusi.
Yeah.
Tulivyotoka kwenye ile harusi kuna sehemu tukaenda sasa kama kusherehekea. Umeona? Sasa si unajua wakati tuko kwenye gari zile story watu walizokuwa wanapiga na nini? Yaani hapo ndo concept ya Stay True ilipotokea sasa.
Watu walikuwa wanapiga story gani? Watu walikuwa wanawapitia sana wana, eh?
Hapana, ni actually walikuwa ni wadada.
Kudanga sana.
Unajua wadada kwa sababu tulikuwa kwenye gari moja wote, si unajua?
Wanaongea experience zao.
Sasa vitu walivyokuwa wanaviongelea and I was there, afu I was thinking, unajua? Sasa nikasema, unajua hii inaweza kwa sababu ilinikera. Sasa unajua sasa huwezi kusema pale kwa sababu kwanza wako wengi afu mimi niko mwenyewe. Huwezi kusema pale eti stay true, fanya hivi, fanya hivi, ilikuwa sio kweli. Kwa hiyo ilibidi nitulie kwanza afu nikasema kwa sababu imenikera, afu mimi ni mtu wa kuandika vitu ambavyo vinatokea kila siku. Kwa nini nisitulie afu nikatengeneza concept fulani nikaweka kwenye verse.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuaddress issues ambazo zipo, ukaamua kuziweka kwenye record.
Yeah. Kwenye verse, kwenye mfumo, yeah.
Kuna wana wote wa karibu ambao iliwahusu Stay True, na response yao ilikuwaje?
Exactly. Wengi wanajua kwa sababu mtu anaposikia track afu anapoona, yeah,
Ulikula block nyingi sana, IG nini, unfollow za kutosha.
mtu anaposikia track alafu anapogundua inamuhusu, kuna mawili. Kwa sababu mimi sikutoa hii track ili wanichukie, ndio maana hata mwisho ukisikiza nimesema don't hate on a nigga, yani don't hate, umeona?
Yeah.
Mi kama sioni umuhimu wako au sioni kama wewe ni mtu wa msingi ndani ya maisha yangu, siwezi nikataka kukurekebisha. Umeona? Kwa sababu ukiwa hivyo hivyo mimi siwezi nikakop na wewe. Ila mpaka nataka, yeah.
I love that punchline. That's a punchline, by the way.
Umeona?
Ukiona tuongee ujue tushamaliza hiyo biashara.
Yeah, tushamaliza, umeona?
Ukiona tunagombana tunaongea it ina worth.
Kwa hiyo ujue na bado nakuhitaji, kwa hiyo nataka uwe straight, yeah.
Ukiona tuongee it's not worth it anymore.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana walielewa. Sasa hivi naweza nikasema kama nilivyokuambia kuna wengine tuko nao, kuna wengine tuko nao. Kwa hiyo kuna wengine unapotoa upburst ile, kuna wengine wataelewa, mtakaa sawa, kuna wengine hawataelewa, sasa ndo wataondoka.
Oh yeah.
Na ndo mzigo unazidi kuwa mwepesi, unazidi kusogea kwa urahisi zaidi.
Yes. Orbit umekuwa ni mtu ambaye unafanya sana kazi na washikaji wako Click hiyo hiyo.
Yeah.
Sumawani ni mtu ambaye unafanya naye kazi sana.
Yeah.
Hapa this time ameongezeka Damian Soul.
Damian Soul, yeah.
Collab plan yako iko vipi?
Kama nilivyosema mara ya kwanza ile kabisa nilivyokuja kwenye interview, yani mi nilikuwa kwanza mimi kama Orbit nilikuwa nataka watu kwanza wanielewe mimi kama mimi, yani wajue mimi nina uwezo gani kwenye muziki, umeona kwamba naweza nikaa kwenye beat aina gani, au nikirap labda verse zote afu nikafanya na chorus, naweza nikaleta ladha tofauti na ngoma ya kwanza niloifanya yote mimi mwenyewe, au sitaweza kuleta tofauti. Mpaka sasa hivi nadhani watu wanaweza kawa na picha ndogo ya mimi ninachoweza kukifanya. Ndio maana nikaona tuitoe hii collab, na collab nyingine zinakuja.
Oh yeah.
Umeona kuna collab nyingine ambazo bado hatujazirekodi, lakini tayari tumeshazizungumzia, tumeshazipanga mpaka dates zipo, kwa watu waendelee tu kusikilizia.
Oh yeah, kizazi sana. So fanya kama una bless ngoma kwa hewa, then kama una chochote pia unataka kuja kushare kwa fans, anything you wanna share, then ipe mahewa ngoma.
Yeah. Hii track kama tunavyojua inaitwa Mororo.
Au sio bwana? Ni track ambayo tumeifanya B Records pale. Producer alotumika kwa beat hiyo anaitwa Blackie au vipi, na alofanya mixing and mastering Cheese and Brain of course. Chorus amefanya Damian Soul, verse ya pili amefanya, verse ya kwanza amefanya Sumawani Young Suma, verse ya pili nimefanya mimi. Naomba watu waisikie, waisupport, au sio? Unaweza ka request hapa Times FM, baada ya kuisikia unaweza ka request saa yoyote, muda wote, sehemu yoyote, au sio? Tufanye hivyo, tuwe karibu, kwa sababu kama nilivyosema mwaka huu kuna vitu vingi vinakuja, kwa hiyo tuwe karibu sana.
Kizazi sana. Yes. So chochote nataka kushare kwa fans?
Yeah, unaweza kama bado hujanifollow mpaka sasa hivi unaweza ukanifollow Instagram pale @OrbitHiphop, ORBITHIPHOP. Twitter natumia hiyo hiyo Orbit Hip Hop, H Orbit Hip Hop, ORBITHIPHOP. YouTube pia natumia hiyo hiyo Orbit Hip Hop. Facebook natumia Orbit Makaveli. Kwa hiyo unaweza ukanifollow, ukani add, ili uweze kupata mtiririko mzima wa kazi zangu tunavyozifanya.
Kizazi sana. Yes. So boys and girls, ladies and gentlemen, nimepiga mastori na Orbit. Unaenda kusikiliza ngoma mpya Mororo Valentine hii hapa. Orbit yuko na Sumawani pamoja na Damian Soul.